Sere.
Naam.
Mambo vipi?
Alhamdulillah, vipi nawe?
Safi, uko poa?
Alhamdulillah.
Mimi bwana leo nimepata wasaa kuongea na wewe na tumaini kuna kitu nitapata kikubwa zaidi, ama sio?
Labda hata na mimi pia nitapata kutoka kwako.
Ndio.
Yeah.
Mimi matamanio yangu kwanza ni kusikia mitazamo ya watu mara baada ya kushuhudia timu mbili kutokea nchi moja Tanzania kufuzu katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Si jambo la wepesi wepesi. Tumezoea tukiona moja, lakini sasa safari hii tuna timu mbili. Kwa mapokezi yako kwanza, umejisikiaje kwa upande huu?
Asa mimi nimesikia furaha sana kama mtu ambaye napenda mpira wa miguu kuona taifa langu linazidi kupiga hatua kwenye tasnia hii ya kimpira. Kuna vitu vingi sana kwa miaka ya hivi karibuni ambavyo tunaona vinatokea kwenye taifa letu, alafu unaona kabisa hizi ni ishara moja kwa moja za kwamba kama taifa tunazidi kupiga hatua kimpira. Mfano tunaona jinsi ambavyo national team yetu inazidi kushiriki kwenye michuano mikubwa kama AFCON. Juzi tu hapa tumepata hiyo ticket, kwa miaka ya hivi karibuni imekuwa ni mara ya pili, lakini nyuma kidogo tulikuwa tunaona ni Simba peke yake ndio ambao walikuwa wanapata angalau kufika group stage ya Champions League, lakini afadhali msimu huu pia Young Africans pia ameongezeka hapo.
Ndio.
Kitu kikubwa zaidi imekuwa ni timu mbili kwa nyakati moja kuweza kupata hiyo nafasi ya kwenda group stage ya Champions League, kitu ambacho hatujakizoea kwa timu zetu hizi. Nafikiri kwa vijana ambao wenye rika letu hii ni ngumu sana kuona kwamba timu mbili kwa pamoja tunatoa timu ambazo zinaenda moja kwa moja kwenye group stage. Vijana wengi ndio imekuwa mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo hiyo ni kiashiria chengine cha kutuonyesha kwamba mpira wetu unazidi kupiga hatua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama mpenda mpira kinanifurahisha.
Furaha ni kubwa na hata tunaona kwa upande wa mapokezi kwa timu zote mbili, wakiwemo Young Africa, wao tuseme ni wageni kwa kipindi kirefu zaidi hawakuweza kufuzu katika michuano hii. Mapokezi yao na namna hali yao unavyoiona ya kujiandaa na kuingia katika michuano hii unaionaje? Inaleta tafsiri gani huko mbele?
Inaleta tafsiri nzuri. Unajua kwenye taasisi yoyote kama kuna baadhi ya watu wanajaribu kufanya jitihada za kuisogeza taasisi yao sehemu fulani, alafu hiyo nguvu ambayo wanaitumia ikawa inawalipa kwa kufika hiyo hatua, inaleta motisha zaidi. Tofauti na ukiwa unakwama. Ukiwa unatumia nguvu yako nyingi alafu unaona unakwama, inakurudisha nyuma, unaona sasa natumia nguvu ya nini wakati natumia nguvu kubwa sana alafu malengo yangu hayafiki. Kwa hiyo unaanza kuona tu unarudi nyuma kiasi fulani. Lakini kama nguvu ambayo unaitumia unaona inakulipa, inazidi kuongezea ari ya kuongeza nguvu zaidi, ukiwa unajua kwamba nikiendelea kupush ndivyo ambavyo naweza nikazidi kufanikiwa. Na kiukweli viongozi wa Yanga wamekuwa wapambanaji sana juu ya kuhakikisha timu yao inafanikiwa. Ni kitu kizuri pia kuona ni kwamba yale malengo ambayo wamekuwa wanayaplan yamefanikiwa. Walituambia kwamba malengo yao ni kufika group stage. Kwa hiyo kitu kizuri ni kuona nguvu yao ambayo wameitumia imewalipa, wamefika kweli group stage. Naona group ya wachezaji ambao wamekusanya ni wachezaji ambao wenye quality kubwa sana. Inatumika gharama kukusanya wale wachezaji. Bench la ufundi ambalo wamelieka pale ni bench la ufundi ambalo ni bora, experience ya kutosha ipo pale. Kwa hiyo ni gharama hiyo inatumika. Ingekuwa ni kitu kibaya unatumia gharama nyingi sana alafu unaona malengo yako yanashindwa kufanikiwa. Lakini kama unatumia gharama alafu malengo yako yanafanikiwa, ni kitu ambacho kinazidi kukupa wewe motisha.
Licha ya Young Africa kufuzu katika hatua ya makundi msimu huu, lakini kumekuwa kama sintofahamu zile, Yanga bado hajapata mpinzani wa kumtafsiri kwamba ana safari ndefu zaidi katika hii michuano. Kwa ulivyomtazama, tukianzia hizi mechi za kimataifa mbili, ile hatua ya awali dhidi ya Djibouti na hii ya El Merreikh, unamtazamaje Yanga katika safari yake hii mpya?
Nafikiri mwanzo wake ni mzuri sana. Alafu watu wanaosema kwamba mpinzani ambao amekutana nao labda hatoshi, sijui wanataka mpinzani gani. Maana El Merreikh msimu uliopita walifika group stage. Kwa hiyo wameitoa timu ambayo msimu uliopita tulikuwa group stage ya Champions League, timu ambayo yenye experience ya kutosha. Na hawajawatoa kwa kubahatisha, wamewatoa kwa kuwafunga home and away, tena kwa idadi ambayo inaridhisha tu, goli 3-0. Michezo miwili El Merreikh hawajapata hata goli lolote. Kwa hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo Yanga walikuwa na uimara mkubwa sana kwenye hii michezo yao miwili. Kwa hiyo kusema tu kwamba wapinzani ambao wanakutana nao sio imara, sijui wanataka mpinzani imara namna gani, kwa ajili wameitoa timu ambayo msimu uliopita tu ilikuwa group stage.
Unamtazamaje sasa? Unamuona wapi katika hii michuano?
Nafikiri wataendelea kutoa ushindani mzuri sana kwa namna ambavyo wanacheza. Vitu vingi ambavyo unatamani kuviona timu vikiwa vinafanya kwa usahihi uwanjani, Yanga wanavifanya kwa usahihi. Mfano jinsi ambavyo wanajilinda vizuri sana, hawaruhusu magoli. Nafikiri kwenye mechi za ushindani ambazo wamecheza, ukitoa ile Community Shield kwenye ligi na kwenye hii Champions League, wameruhusu goli moja tu peke yake, na ni takriban michezo 6 hiyo. Timu inacheza michezo 6 alafu wameruhusu goli moja tu. Ni kitu ambacho kinaridhisha sana kwenye kufanya timu ambavyo jinsi ambavyo inazuia. Lakini hata kwenye kushambulia unaona wanatengeneza nafasi za kutosha, wanafunga magoli ya kutosha. Kitu kizuri ni kwamba Clement anaifanya vizuri sana kazi ya ufungaji wa magoli. Amefunga kwenye home and away dhidi ya El Merreikh, Musonda anafunga pia. Kwa hiyo vitu vingi sana ambavyo unavitaka kuviona kwenye timu imara, Yanga anavifanya. Kwa hiyo hakuna doubt ambayo unaweza kuiweka hapo.
Ila hapo kuna kelele kubwa kuhusiana na eneo la ushambuliaji kwamba wanasema bado hapatoshi kutoa matumaini ya kwamba safari inaweza ikawa ya moto zaidi na ya ushindani katika michuano hii ambapo wanaenda kukutana na timu zenye ushindani mkubwa zaidi Afrika.
Da, aisee, tusubiri tuone hiyo. Maana hiyo kuipima lazima uipime kwa kushuhudia. Musonda amefunga kwenye ile mechi ya awali dhidi ya El Merreikh, amefunga kwenye ligi hapa, Mzize amefunga kila mashindano ambayo Yanga wameshiriki. Kitu ambacho labda tutataka tukipime kwa macho yetu ni kuona labda Yanga kwenye hii hatua ya group stage ni hatua kubwa kulinganisha na hii hatua iliyopita. Kwa hiyo kwenye labda hatua kubwa zaidi ya washambuliaji wao nini ambacho wanaweza wakakifanya, hasa wakijua kwamba Mzize bado ni kijana mdogo sana. Kwa hiyo ni kweli bado atakuwa na ile confidence ya kucheza kwenye uimara huu kwenye hatua kubwa zaidi kulinganisha na hii hatua ambayo imemalizika. Lakini mpaka sasa kwa walichokifanya hakuna namna ambavyo unaweza ukasema labda yani wafanye nini tena ili waonekane kwamba wamefanya kazi yao nzuri. Wamefunga magoli hayo. Kwa hatua hii wamefanya kazi yao nzuri. Tusubiri hizo hatua zinazokuja, kipi ambacho labda kinaweza kikaa tofauti na hichi ambacho wamekifanya awali.
Kuna jambo kweli linazungumzwa kwa kujihudhuru kwa kocha wa Esperance de Tunis Moin Chaban kwamba licha ya timu yake kufuzu katika klabu bingwa barani Afrika msimu huu, lakini amejihudhuru kwa kelele za mashabiki ambapo wanasema hawaridhishwi na kile ambacho timu yao inafanya. Hii imeenda kugusiwa na miongoni mwa timu hapa nyumbani Simba Sports Club kwamba na wao pengine labda Robertinho hawaridhishi, hawapati ile ladha ambayo wanaitamani kuiona kutoka kwa Simba.
Sasa unapochukua jukumu la kumfukuza mtu fulani kwenye taasisi fulani, maanake unatakiwa ujiridhishe kwamba huyo ndio tatizo. Lakini tu si kwamba linapotokea tatizo lolote wewe unaamua tu kuchomoka na mtu. Lazima ujiridhishe kwamba ukweli mtu huyu ndio ambaye anapelekea sisi tusifanikiwe. Kama unaona ni kweli huyo ndio ambaye anafanya nyinyi mambo yenu yasiende vizuri, basi mbadilisheni. Lakini mimi ninachokifahamu ni kwamba timu inaweza isifanye vizuri kwa vitu vingi sana. Inawezekana labda wachezaji hawajitumi vizuri, inawezekana labda viongozi hawatake responsibility zao vizuri, labda pengine bench la ufundi pia. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, lakini bahati mbaya ni kwamba tupo kwenye kipindi ambacho kitu chochote kwenye timu kikionekana hakiendi vizuri, basi watu wanaamua kufa na kocha. Lakini mimi kitu ambacho naamini, kocha inawezekana pia kawa ni tatizo, lakini inawezekana isiwe tatizo. Kwa hiyo angalie kwamba tatizo lipo wapi, alafu wajaribu kufix hiyo.
Kwa mtazamo wako, tatizo unaliona wapi kwa upande wa Simba mpaka lina hapa mashaka kidogo mashabiki na hata baadhi ya wafuasi wa soka kwamba pengine tusiione ikifika pale ambapo imeishia msimu ulioisha?
Unajua mi nipo mbali na Simba, sio timu si, yani ingekuwa nipo ndani ya Simba kabisa ningeweza kuambia kwamba bwana tatizo lipo hapa, lakini kwa ajili nipo mbali, kwa hiyo hata vitu ambavyo nitavizungumza nitazungumza tu kwa experience. Na kwenye haya makelele ambayo yanapigwa, utasikia kuna baadhi ya watu wanasema Robertinho hatufai, kuna wengine wanasema Ayubu kipa gani bwana, bora acheze Ali Salim. Kuna nyingine utasikia wachezaji hawajitumi, tumeruhusuje goli kama lile.
Winga.
Wachezaji wanamwangalia tu, sijui Boyeli anakimbia kimbia na mpira hadi anafunga. Kwa hiyo unaweza kuona hayo malalamiko ya watu. Sio kwamba ni malalamiko yote yamekuja tu kwamba kocha mizinguo. Watu washasema kocha mizinguo, washasema kipa labda mizinguo, wachezaji hawamkimbizi, sijui mtu ana mpira mpaka anatufunga. Kwa hiyo unaona ni mkusanyiko wa vitu vingi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nitakwambia tu hii performance ambayo anaionyesha Simba Haitokani na kitu kimoja, ni mkusanyiko pia wa vitu vingi. Lakini ningekuwa karibu, labda ningekwambia source ya mkusanyiko wa hivi vitu vingi ni hichi, labda wachezaji hawamtaki tena Robertinho, ndio maana unaona wachezaji hawajitumi, na ndio maana unaona mchezaji mmoja mmoja anafanya makosa.
Ni hawafanyi vizuri.
Ama ningekwambia bwana, wachezaji unajua fitness yao sio nzuri na ndio maana hawajitumi. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa vitu vingi, na naamini mtu mwenye jibu sahihi ni mtu ambaye yupo karibu zaidi na Simba.
Shukran.
Shukrani nawe.